Jeshi la Polisi na wadau hao lilifanikiwa kule Chanika, eneo la Zingiziwa, lilifanikiwa kumkamata mhalifu sugu ambaye amekuwa anajihusisha na uendeshaji wa kiwanda cha kutengeneza fedha bandia ambazo nitawaonyesha punde. Mhusika huyo ana washirika wenzake ambao tayari tunao mbaroni, na hapa sitapenda kutaja majina kwa sababu ya operesheni inayoendelea. Lengo letu sisi ni kuwafikia mahali popote walipo. Katika operesheni hiyo, jeshi pamoja na wadau hao wameweza kukamata noti bandia 10,357 za noti za 10,000 za Tanzania kama zingekuwa halali. Lakini jumla ya pesa zilizokamatwa jumla yake sasa ni 103,570,000. Hiyo ni bando moja tu ya kiasi hicho cha noti zilizokamatwa bandia. Lakini pia zilikamatwa noti bandia 534 za shilingi 2,000 ambazo zingekuwa ni pesa halali ni sawa na shilingi 106,800,000. Lakini pia zilikamatwa noti bandia 9,000 za shilingi 5,000 kama zingekuwa ni pesa halali, na hivyo jumla yake ni milioni 45, milioni 45. Lakini zilikamata pia US dollar feki 133 ambazo ukizikonvati kwa pesa ya Kitanzania kama zingekuwa ni halali basi ni shilingi 304,679,829. Hizo ni dola feki ambazo tutawaonyesha pale. Lakini pia tulifanikiwa kukamata noti bandia 16,523 za Msumbiji ambazo nazo ukizikonvati katika pesa ya Tanzania thamani yake kama ingekuwa halisi basi ingekuwa ni 13,011,000. Lakini haikuishia hapo, zilikamata pia noti bandia 2,270 za Demokrasia ya Kongo au Congo DRC, ambapo kama ingekuwa ni pesa halali na ziko kwenye mzunguko basi kiasi hicho ni sawa na 7,532,000. Jeshi la Polisi Kanda, baada ya kuyakamata haya, muhusika alikuwa anaendesha kiwanda, ni kiwanda. Mtaangalia mitambo, nitaonyesha mitambo ambayo ilikuwa inaendelea kutumika katika kutengenezea pesa hizo haramu. Ukiangalia amejificha kule pembezoni kabisa, anaelewa operation za katikati ya jiji zinavyoendelea. Kwa hiyo alienda akawekeza pembezoni, na taarifa tulionayo, hata familia yake alikuwa anaifanya kama mabusu, hakuwaruhusu watoke kufanya shughuli wakiwa huru. Kama mtu anatoka, anamchukua kumpeleka na kumrudisha na kufunga. Yote ile alikuwa anajaribu kujidanganya kwamba kwa kufanya hivyo taarifa hizi hazitaweza kutoka na ataendelea kuhujumu uchumi kwa kadri alivyokuwa anafikiria. Jambo ambalo ilikuwa ni kujidanganya tu, ni swala la muda tu. Tumemfikia, vielelezo tunavyo, watuhumiwa tunao.
Na sheria itaendelea kuchukua mkondo wake.